Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Familia ya mwenda zake ndugu wetu Jirongo, kanisa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wetu wa nne ambayo tunamheshimu, Prime Cabinet Secretary, Speaker, magavana na wabunge wenzangu na waombolezaji wenzangu, poleni sana. Yangu ni machache. Jirongo alikuwa rafiki wangu, mwezi mmoja nilikuwa na yeye, tukaongea mambo mengi. Na Jirongo, na kuombea Mungu Mwenyezi akuweke mahali pema mbinguni. Martin Shikuku akinibeba kwa gari lake aliniambia kama kuna mwanasiasa Kenya hii ambaye anaelewa hii nchi vizuri sana alikuwa ni Bwana Jirongo. Na mimi nikisimama hapa kama mwananchi wa hii jamhuri yetu ya Kenya, maswali ambayo yameulizwa hapa yameulizwa mtu mmoja. Hayo maswali yameulizwa Bwana Rais William Samoei Ruto. Samoei Ruto, utuambie kama amiri jeshi mkuu, kama mtu ambaye ana mamlaka ya Jamhuri la Kenya, utuambie ni nani aliua Cyrus Jirongo. Kwa sababu kulingana na circumstantial evidence, ile ushahidi umetolewa hapa, inaonekana kwamba Bwana Jirongo hakufa kwenye ajali ya barabara, aliuawa. Na wewe rais ulichukua kiapo ya kulinda maisha ya kila Mkenya. Aliyelala hapa ni Mkenya. Tunakuomba uwajibike, ujibu hayo maswali Bwana Khaniri ametuuliza hapa. The buck stops with you. Almighty God, have mercy on Cyrus Jirongo, have mercy on all of us, and Mother Mary, pray for him before our Lord Jesus Christ. Amen.
Waombolezaji wote na Waluhya wote, hamjambo? Hebu nione kwa mkono ya Jirongo. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga, na vile mmesikia Jirongo alikuwa na toka kwa kaunti mbili, kaunti ya Vihiga alafu kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo kama sijasema mengi, kwa mara ingine ningependa kuona mkono ya watu ambao wametoka Vihiga. Tumetoka huko wengi, na vile mnikubalie, kwa sababu tuko na viongozi hapa kutoka Vihiga hawatapewa nafasi ya kuongea, ningependa kuwataja. Nimeona mama wetu Mama Adagala yuko hapa, tuko na Mheshimiwa Omboko Milemba